Kwa miaka 9 sasa, kandanda ya wazee wa Kenya, Uganda na Tanzania imezidi kunawiri huku timu mbalimbali za nchi hizi zikipimana nguvu kwenye michuano ya kirafiki. Hii leo Hamburg United ya Mombasa ilizaba magoli 4 bila jibu na wazee wenzao wa Umoja wa Tanzania na Uganda ugani Mbaraki. Mechi hiyo iliwavutia mashabiki wengi na iliweza kusisimua sana.
Hawa ndugu zetu wanapenda sana kuzungumza, sisi ni vitendo, hatuna mazungumzo. Tunajua kinachotuleta uwanjani ni magoli na tunayatafuta magoli, na alhamdulillah kwa uwezo wa Allah hatujawahi kukosa kuwaadhibu hawa wazee wanakula. Labda tuwalete watoto wetu sasa wacheze nao. Sisi naona watutafutie labda wazee wenzao wengine kama wapo.
Aidha, licha ya mchezo mzuri, wageni hao wameonyesha kuridhishwa na mapokezi na mandhari ya mji wa Mombasa.
Nashukuru Mungu nikija Mombasa waga na enjoy sana, na watu wa Mombasa ni wakarimu sana. Nashukuru sana kwa yote wanaotufanyia hapa.
Wameelezea uzoefu wa kikosi chao kama sababu kuu inayowafanya kuibuka na ushindi kila mara wanapocheza na Hamburg United.
Sisi tuko pamoja muda mwingi yani. Ndio siri yetu kubwa kwa sababu tunaelewana sana tunapocheza.
Licha ya kupoteza nyumbani, timu ya Hamburg imewamiminia wapinzani wao sifa tele na vilevile kuelezea umuhimu wa michuano kama hii kwa wazee. Vijana nao wameshauriwa kujihusisha na mambo yanayoweza kuwajenga kama vile kandanda, wala si kuzama kwenye mihadarati.
Tumewakaribisha na washatuchukua kwao Dar es Salaam, ni watu wanaheshima na ni wazuri, na ni furaha kubwa kwa sisi wazee miaka 50, miaka 57, wengine mpaka miaka 60 ambao tutacheza mpira. Ni furaha kubwa, inaweza kutusaidia kwa presha, sukari na mambo mingi, maradhi mingi yaweza kutusaidia kwa hii football. Ufanye mazoezi, usile madawa tu ya hospitali yazidi kuumiza. Kwa hivyo hii inatufanya sisi tukua active na tuko sawa. Umri huu kwa mtu ambaye hafanyi mazoezi yuaumia. Na vijana wadogo wameharibika na mihadarati, mungokaa, bangi. Utampata mtu mdogo, mtoto wangu au mjukuu wangu hawezi kucheza.
Sasa tukiangalia vijana siku hizi alafu wanaweka uraibu, mambo mengi umeingia mungukaa shilingi 50, mtoto miaka 15, 14 amejaribu. Lakini sasa ukiangalia kama mimi, yani nikikwambia umri wangu na 61 years, alhamdulillah sina uraibu wote, ndio maana nimejiweka fit, unaona mpaka leo nimecheza.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka uga wa Mbaraki, niite mwanaspoti Bahia Aidarus.